Adhimisho la jioni hii kuna matukio makuu matatu tunayoadhimisha. Tukio la kwanza ni kuwekwa Ekaristi Takatifu. Leo ni sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Kutokana na mazingira ya siku ya leo, kwa sababu sasa leo tunaingia rasmi katika mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kusherehekea Ekaristi imeshindikana. Hivi tutafanya tu maandamano mafupi kama ishara ya sikukuu ya leo, lakini kanisa imeweka siku maalum ya kusherehekea Ekaristi Takatifu. Leo pia ni sikukuu au ni adhimisho la sakramenti ya ukasisi au upadre. Yesu ameweka sakramenti hii pia leo. Hivi leo ni sikukuu ya mapadri wote ulimwenguni, ndio siku yao ni leo. Inayobaki ni siku yao pekee pekee wa siku waliopadilishwa, lakini mapadri wote kwa ujumla wao leo ndio sikukuu yao kutokana na kuwekwa kwa sakramenti hii ya upadri leo hii. Na tatu, tunaadhimisha leo agizo au upendo wa Mungu, kwamba Mungu ameweka amri mpya, amri ya kupendana. Amri hii kaiweka leo. Sasa matukio hayo yote msingi wake na chimbuko lake ni upendo wa Mungu kwetu sisi binadamu. Una tabia kuu tatu ambazo kama wewe kweli una upendo wa kimungu utabidi uzingatie haya matatu yafuatayo. La kwanza ni upendo wa kujitoa. Si kutoa vitu, ni wa kujitoa. Kujitoa nafsi yako kwa Mungu na hata kwa binadamu. Maana yake ni kwamba Mungu amefanya hayo akionyesha mfano yeye mwenyewe. Mungu kajitoa kwetu sisi kwanza alipotuumba. Katuumba kwa mfano na sura yake mwenyewe. Maana yake kapandikiza umungu wake katika binadamu. Hakufanya hivyo kwa malaika, hakufanya hivyo kwa kiumbe kingine chochote. Mungu kajitoa nafsi yake kwako, jinsi alivyokuumba alipotamka, na sasa tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Akamuumba mtu mwanamume na mtu mwanamke kwa sura na mfano wake, akapandikiza umungu wake ndani ya binadamu. Hayo tunayasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 na 27. Ndio maana Zaburi ya 82 aya ya 6 inatamka wazi wazi, hamjui kwamba nyinyi ni miungu, kwamba Mungu katuwekea umungu wake ndani mwetu. Wewe ni kiumbe cha ajabu na cha pekee, hakuna kiumbe kingine kama hicho. Wewe uko juu ya malaika, kwa sababu malaika hana sura ya Mungu Baba na Mwana au Roho Mtakatifu. Wewe una sura yake. Alafu pili, sisi tulipokosa, tulipotenda dhambi, tulipoanguka, Mungu hakumtuma malaika kuja kutukomboa, kaja mwenyewe kwa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Yesu Kristo ni Mungu. Kaja Mungu kuja kutukomboa, mtuma malaika, kajitoa. Mungu aliupenda ulimwengu hivi hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila atakayemwamini aokoke wala asipotee.
Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Na Yesu alipokuja anatamka hakuna upendo zaidi ya huu wa moja kujitoa nafsi yake, kuutoa hata uzima wake, kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13. Paulo mtume anasema Mungu akatupenda zaidi kwa sababu sisi tulipokuwa maadui zake, tulipokuwa dhambini, Yesu yeye Mungu akaja kufa kwa ajili yetu ili sisi tupate kuokoka. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 8. Hiyo ndio tabia ya kwanza ya kujitoa. Na tabia ya pili ni ile ya utumishi. Mungu kaja duniani sio kutumikiwa, ingawa hao ni viumbe vyake, lakini kaja kuwatumikia viumbe vyake. Sikuja hapa duniani kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa hata uhai wangu kwa ajili ya fidia ya wengi. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 45. Na akaonyesha mfano huu leo hii wa kuosha miguu mitume wake. Ni kwamba ile waliona dalili ama ishara ya binadamu ambaye hapendi kutumikia, badala yake anapenda kutumikiwa. Na Kristo alifanya makusudi waonyeshe ishara hiyo, baada ya waonyeshe kwamba huo sio umungu, sio tabia ya kimungu. Aliambiwa mwende mkatayarishe karamu, na akaonyesha waende wapi. Wakaenda kwa yule jamaa aliyeongea naye ili awape chumba cha kuandaa karamu. Akawaonyesha, nasemekana wakaandaa, na karamu inaandaliwa vizuri sana, licha kule mezani pale nje lazima mlangoni kuweka chombo chenye maji na kata ya kunawia na taulo ya kufutia inakaa mlangoni. Na kwa kawaida wanapenda kuweka mtumishi awaoshe. Yesu hakuagiza hilo. Andaeni kila kitu, lakini hakuna mtumishi. Wakashangaa, nani atatuosha? Kwa mara ya kwanza Wayahudi ambao si tabia yao wanaingia mezani bila kunawa, bila kutawaza, kinyume kabisa na desturi na mila za Kiyahudi. Yesu anawakuta wako mezani, maji yako vile vile, taulo iko vile vile, hakuna aliyegusa, na wako ndani kwa ajili ya kula. Ikabidi yeye sasa ndiye awe mtumishi awaoshe. Petro anaona aibu, sema acha tawafundisha. Usinioshe mimi, wewe ni Bwana. Hapana, kama utake nikuoshe, toka hapa, utakuwa nami. Ndipo akaanza kujidai, usinioshe miguu tu, nioshe mwili mzima. Sema hapa tunaosha miguu tu, sio mwili mzima. Lakini baada ya kuosha ndipo akawaambia maana yake. Maana ni kwamba ninyi kama ni wafuasi wangu, mtumikiane, kila mmoja awe mtumishi wa mwenzake, msianze kudai kutumikiwa. Upendo wa Mungu unadai kutumikia na sio kutumikiwa. Na ya tatu ni upendo wenyewe. Upendo huo ni katika msamaha. Kama wewe unapenda, utakuwa na tabia ya kimungu ya kusamehe. Na ndivyo alivyoonyesha Mungu kwetu sisi. Sisi baada ya kutenda dhambi tulilaaniwa, kwetu ni motoni. Mungu akaamua kutusamehe, hakutaka tuendelee na uovu. Msamaha ndio unaleta upendo wa kimungu.
Na hivi anaonyesha hata Yesu mwenyewe, hasa pale msalabani, wakati yeye ametundikwa anateseka kwa ajili yetu, hao hao waliomtundika wanaanza kumdhihaki, kumshutumu, kumtukana, kumkebei na kumdharau. Yesu angeweza kuwafanyia chochote cha ubaya, wawe vipofu, wawe viziwi au wawe viwete, angeweza pale pale, lakini badala yake anawaombea kwa Baba, anawaombea Baba, uwasamehe hicho wanachokitenda kwangu. Tena anawatetea, wanafanya hivi kwa sababu hawajui watendalo. Wangejua hawangetenda. Baba, naomba wasamehe. Haya anayatamka katika Injili ya Luka sura ya 23 aya ya 34. Hakuna upendo zaidi ya huo kuonyesha msamaha kwa yule anayekukosea. Na Yesu amesisitiza sana jambo hilo, hasa katika Injili ya Mathayo. Na kwa nini katika Injili ya Mathayo? Kwa sababu Injili ya Mathayo imeandikwa hasa kwa Wayahudi, na Wayahudi hawakuwa na dhamira ya msamaha. Ilikuwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, kila anachokosea na mtendee hicho hicho. Ndio ilikuwa desturi na mila za Kiyahudi. Yesu anawaambia hapana, hatufanye hivi. Hivi kama anakukosea mwenzako, nenda kapatane naye, usimletee kisasi, na usingojee aje aliyekukosea aje kukuomba radhi. Nenda wewe uliokosewa kwenda kumwambia tena, mwende kwa adabu, nende kwa moyo mnyofu sana, kwamba mbona jana uliniudhi nini, kwa namsikiza basi, jana ulichofanya kwa mwenzako uliniudhi sana. Toka sasa, usikate tamaa, tafuta rafiki yake, tafuta ndugu yake, mkutane, mnaweze kupatanishwa. Inashindikana, nenda kwa viongozi wa kanisa. Inashindikana, mpeleke kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna kinachokosekana, kinachoshindikana. Fanya hivyo na utafaulu. La sivyo, usipokuwa na moyo wa msamaha, basi kumbuka hata Mungu atakusamehe. Hayo ametamka wazi wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 25, 23 na 24, na vile vile katika sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 17 na aya ya 21 hadi ya 35, na Injili ya 6 ambayo ikaisome vizuri aya ya 12, ya 14 na ya 15. Hayo yote ni kuonyesha upendo wa kimungu ambao fadhila kuu hiyo ya msamaha. Fundisho kwako na kwangu, kwanza kabisa tujitafakari jinsi tunavyojitoa kwa Mungu, na tunajitoa kwa Mungu katika kanisa lake, kwa Kristo mwenyewe na katika mambo ya Injili. Hayo aliyoagiza. Kama kweli wewe una upendo, basi naagiza utoe chochote kwa moyo radhi, kwa kunjufu, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya uinjilishaji. Hapo utakuwa umefaulu kutimiza upendo huu. Hayo yanatamka katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 29. Vile vile anatuambia, anatukumbusha katika kwenda kwetu au katika kujitoa kwetu, tuwe watu wa kutumikia. Mara nyingi wa viongozi hasa wa kanisa, wa jumuiya ndogo, wa kanda, wa parokia, wanaona wamwenyenye wakazao ni kuamuru hata kidogo. Katika kanisa uwe mtumishi kama wewe ni kiongozi. Kama unaojidai kutumikisha wengine, wewe si kiongozi wa kanisa, wewe si kiongozi wa Kristo.
Kristo kaonyesha mfano wa kutumikia na amesema nimewapeni mfano na nyinyi muwe watumishi. Kiasi gani tu watumishi katika kanisa? Kiasi gani tu watumishi sisi kwa sisi? Kiasi gani tu watumishi katika shughuli mbalimbali? Tunapenda kutumikia kuliko kutumikia. Na ndugu yangu, ukifanya hivyo Ukristo wako uko mashakani. Na tatu, tujitafakari tunapoonyesha msamaha kwa wanaotukosea. Tunakosewa na wengi na sisi tunakosea wengi. Tunaombeana kweli msamaha wa ndani kwamba tusahau tuanze upya. Mara nyingi unaweza kumwambia mmoja, nimekusamehe lakini sitasahau usionitendea. Ndugu yangu, wewe usimsamaha, wewe unacheza. Kama kwa mnasamehe, mnasahau, mnaanza upya. Hao ndio msamaha wa kimungu utakaotuokoa. Tuzingatie haya ndugu zangu, hasa tunapoanza siku hizi kuu tatu, tuweze kuingia Pasaka katika mioyo kweli iliyotakata na kusherekea kwa furaha ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.